Allah ataniuliza mimi ni kitu gani kimenighuri mimi, basi nitamjibu nimwambie gharratni sitratuka wa maghfiratuk, imenighuri mimi stara yako na msamaha wako, hiyo ndio imenighuri mimi. Kwa hivyo mu'min wa kweli ni yule ambao kwamba baada ya kukosea moja kwa moja yeye yopatwa na huzuni, yopatwa na masikitiko, mimi nimekosea. Naulizeni swali Waislamu, ni mara ngapi sisi tumemwasi Allah tukahisi utamu wa kumasi yeye, tukapata ladha ya kumasi yeye? Bila shaka ni mara nyingi, lakini ni mara ngapi tuliketi tukajutia kwa yale tuliyoyafanya, tukasikitika kwa yale tuliyoyafanya, tukapatwa na huzuni kwa yale tuliyoteleza kufanya? Ni mara ngapi? Watu wema zamani ilikuwa mtu yotamani Allah tabaraka wa taala moja kwa moja amsamehe tu afe hapo hapo, au mtu yotamani akifa awe mchanga asifufuliwe, kwa kuhuzunika kwa yale mazuri mtu aliyoyafanya, kwa yale maovu mtu aliyoyafanya. Lakini leo subhana malikil quddus, mtu aweza sikitika kwa kuwa amekadeti na msichana wa watu, lakini mambo hayakuingiliana. Mtu ataketi asikitika ahuzunike, lakini asiketi kuhuzunika, kwa nini mimi na muasi Mola wangu? Amesifiwa mwanamume ni nani? Rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynah, ni mtu ambaye kwamba anamkumbuka Allah akiwa peke yake, kisha machozi yabubujika katika macho yake, yukumbuka ni mangapi maovu niliyomfanyia Allah, na kwa rehema ya Allah hadi sasa amekupatia muda wa wewe kutubia na kurudi kwake, kugonga mlango wake. Hii yote ni rehema ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa wewe wasikiza mziki, jiulize yule ambaye kwamba ni kiziwi hasikii chochote, ni nani alimfanya kiziwi yule akukupatia wewe masikio ya kusikia? Ikiwa wewe waangalia picha chafu chafu, jiulize yule ambaye kwamba ni kipofu haoni, ni nani alimfanya yule kipofu akupatia wewe macho mpaka uangalie machafu? Ikiwa wewe waweza toka na miguu yako ukaenda kufanya maasi ya huko unapotaka, jiulize yule ambaye kwamba ni kiwete, ni nani amemfanya kiwete kukupatia wewe miguu? Yote hiyo imepewa na Allah. Allah sema kul araaitum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih. Waulize, leo Allah tabaraka wa taala atachukua masikizi yenu muwe viziwi, macho yenu muwe vipofu, moyo wenu usifanye kazi, ni Allah yupi mwingine atakayewapatia vitu hivyo? Hakuna. Tukubalia kuwa Allah ndo ametupatia, tukubalia kuwa hizi zote ni neema ya Allah, lakini subhanallah, yaarifuna ni'mat Allah thumma yunkiruna. Watu wanajua hizi neema za Allah kisha tuzipinga kwa kutumia neema za Allah kumasi Allah. Huwa alladhi ansha'akum waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Yeye ndiyo aliyowaumbeni akawapatieni macho, masikizi na moyo, lakini ni wachache kati yenu wenye kushukuru. Waislamu, kushukuru si kusema alhamdulillah. Kushukuru ni kutumia neema ya Allah kufanya yale anaoridhika nayo Allah. Hii huko ndo kushukuru. Kwa hivyo lazima sisi tusikitike na sisi tupatwe na huzuni kwa yale maovu mengi tunayoyafanya. Hali ya mtu mwema ni hali ya kuwa yeye yuhuzunika baada ya kufanya. Na siku zote tunaomba tumkumbuke Allah kwa wingi, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Kumtaja tu Allah kwa moyo, kwa mdomo sio malengo. Malengo ni kumkumbukia Allah popote unapokuwa. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala anasema la yu'rafu at-taqiyu bikathrati dumu'ihi lakin yu'rafu at-taqiyu binzijari 'anil maharimi wamtithali bil ma'mur.
Hajulikani mchaji Mungu kwa wingi wa kulia kwake, lakini yujulikana mchaji Mungu kwa kuacha machafu yaliyokatazwa na Mola wake na kutekeleza mazuri yaliyoamrishwa na Mola wake. Ni wangapi kati yetu tumelizwa na movie lakini hatujalizwa na Qur'an? Ni wangapi kati yetu tumelizwa na mambo mengine ambayo kwamba hata yasemeki, lakini hatulizwi na Qur'an ambayo kwamba leo ingeteremshwa katika majabali, majabali yangepasuka kwa uoga na khushu. Hali ya kwanza ya mu'min ni hali ya kuwa yeye yuhuzunika baada ya kukosea. Ndio kaona waumini wa kweli, Umar ibn Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu alikuwa anapita mashambani, akutana na mmoja katika watumwa, slave, abd, yuko na mbuzi yualisha. Abdullah ibn Umar akawa anataka kumtahini huyu mtu, akamwambia bi lia sha, niuzie mimi mbuzi. Akamjibu amwambia Abdullah ibn Umar, hadhihi milkatun li sayyidi, hii ni mali iliyomilikiwa na bosi wangu, mimi ni mtumwa. Asema bi'li wa qul li sayyidik akalaha dhibu, niuzie na mwambie bosi wako kwamba hicho fungu ulichoniuzia kimeliwa na nani? Na umbwa. Akasema maneno mazito, idha qultu li sayyidi akalaha dhibu famadha aqulu lillah, ikiwa nitamwambia hivyo bosi wangu, basi na Mola wangu nitamwambia vipi? Subhana Malik al-Quddus. Leo utatumia mdomo wako udanganye, utatumia mdomo wako kwa mambo machafu, lakini kumbuka ile siku ambayo kwamba Allah amesema hatta idha jauha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kuntum ta'malun وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم وأبصاركم وجلودكم بما كنتم تعملون. Allah anasema mbele, dhalikum dhannukum alladhina dhanantum birabbikum ardakum faasbahtum min alkhasirin. Anasema mpaka siku hiyo ya kiyama, pindi watu watakapoletwa katika moto, shahida alaihim, viungo vinashuhudia maovu. Akisema alaihim ni maovu, lau angesema shahida lahum ingekuwa ni mema, lakini amesema shahida alaihim, inatoka ushuhuda, kwa sababu binadamu hata mbele ya Allah anataka kulaghai na kufanya ujanja wake. Allah anawaambia washirikina, nyinyi ilikuwa mkinishiriki, mkifanya shirki, wataapa Mungu waseme ya kuwa la, ilikuwa tushiriki. Wa yawma nahshuruhum jamia, Allah sema na siku ya kiyama tukiwafufua wote, tukiwaambia washirikina, aina ma kuntum ta'budun, watasema qalu wallahi ma kunna mushrikin, wallahi sisi hatukuwa washirikina. Kwa kuwa pia mbele ya Allah binadamu atakuwa ataka kudanganya, Allah atamfanya binadamu awe akhras, hawezi kuongea, viungo peke yake ndio vaongea. Yule aliyekujalia wewe binadamu uwe na mdomo wa kuongea, yuko na uwezo kujalia viungo vyako pia vipate mdomo wa kuongea. Mdomo utaongea, mguu utaongea, mkono utaongea, kila kitu kitaongea. Swali ni je, viungo vyetu kitu gani vitaongea mbele ya Mola wetu? Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wa absarukum wa juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Na nyinyi hamwezi kujistiri na kujificha ili viungo vyenu visishuhudie yale ambayo kwamba mlikuwa mkifanya, Kwa sababu hakuna namna ya nyinyi kufanya isipokuwa mtatumia hivyo hivyo viungo kufanya yale mnaotaka kufanya. Lakini kilichowaghilibu mpaka mkamwasi Allah au tukamwasi Allah sote, dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, mumedhania ya kuwa Allah hajui mengi tunayoyafanya. Hayajui, ameghafilika. Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, hivyo hawajui ya kuwa Allah anajua cha siri, siri yao na dhahiri yao yote anajua. Ikiwa Allah amemuona mdudu chungu akiwa na akamsikia na akamuona, atashindwa kutuona sisi? Anamueleza Mtume Muhammad kuhusu mdudu chungu wakati wa Suleiman, waqalat namla. Allah ananukuu maneno ya mdudu chungu alichosema, wakati wewe ukiweka sikio lako kwa mdudu chungu hakuna utakachosikia akisema zaidi, ataingia masikioni tu. Lakini Allah yuko juu ya arshi yake, yasikia mdudu chungu yasema nini, na yomuone yasema nini, na yomuone yofanya nini. Lakini binadamu sisi bado twalaghaika na tumwasi Mola wetu. Zamani ilikuwa mtu kuipata moto ni bure, lakini siku hizi mtu yuko radhi anunue moto. Watu watoa mapesa zao waenda mafeiba watiliwa movie chafu chafu, na ukipata ni Muislamu yomwekea, na ni Muislamu yotoa pesa kununua, mtu yonunua moto. Akija msanii yoyote watu wako tayari kulipa mapesa yanayotakikana, muhimu aende ukamuone, kwa sababu ukimuona wafarijika na wapata furaha katika maisha yako. Inkuwa wakati huu watu hawana haja ya moto wa bure, wako na haja ya moto walipie ili waingie motoni. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anajua yote. Ni lazima sisi tuketi tuwe ni wenye kujihesabu kabla kuhesabiwa. Lakini utasikitika mtu ataketi hesabu mali yake, wapi amepata hasara na vipi atafanya apate faida na vipi atafanya kimbia hasara, ila yuwasahau ya kuwa yeye yuko na biashara mzuri na Mola wake, hiyo ndo afaa afanye nao. Apige hesabu vizuri, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Piganeni kwa barabara ya Allah. Na watu wakisikia tujahidun, kupigana, wanadhania tu kupigana na kafiri au kupigana na adui. Subhana malikil quddus. Tukasahau maadui ambao kwamba tufaa tupigane nao kila wakati. Kafiri sehemu zingine atapatikana, sehemu zingine hapatikani. Kafiri akipigwa apigwi 24 hours, na si lazima apigwe kwa panga au kwa silaha, iweza pigwa kwa tabia pia. Lakini kuna vitu vitatu vinafaa vipigwe katika maisha yetu yote: nafsi, dunia na shetani. Na vitu hivyo ni maadui wako karibu na kila mmoja wetu. Lakini wewe ukienda haram Maka waketi, utakuwa karibu na kafiri pale? Hakuna. Lakini bado maadui wako uko nao, nafsi uko nao, shetani uko nao, dunia uko nao. Hawa ndo maadui yafaa tuwapige. Lakini maadui hawa tukawakumbatia. Sisi tufikiria kumpiga aliyokuwa mbali, aliyokuwa karibu hatuwezi mpiga. Kwa hivyo hali ya kwanza ya mu'min ni kuwa mtu anayekosea anajutia yale makosa anayoyafanya, anahuzunika, anapatwa masikitiko, mbona nimefanya, mbona nimefanya, mbona nimefanya. Je, Mungu amenisamehe? Alhamdulillah, watu wengi wasema ya kuwa mimi madhambi yote nafanya lakini sijafanya shirki, kwa hivyo Mungu atanisamehe, kwa sababu Allah asema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mbona hii mbele liman yasha hatuielewi? Allah samehe ushirikina, lakini yusamehe madhambi mengine kwa watu wote, liman yasha. Na hapa inakusudiwa akhira, bimaana yule ambaye kwamba amekufariki hali ya kuwa hajatubia, kwa kuwa ukiwa duniani ukitubia yoyote Allah atamsamehe. Lakini akhira ikiwa umekufa hali ya kuwa hujatubia, kama umefanya ushirikina, Allah kusamehe.
Lakini kama umefanya madhambi mengine Allah atakusamehe, lakini ikiwa wewe utaingia katika pote liman yasha, ukiingia katika pote hili utasamehewa. Sasa swali ni je, pote hilo tutaingia sisi? Hapo ndo watu wafaa wajiulize. Lakini usiketi tu wewe ukiwa wewe wafikiria Mungu atanisamehe tu, hali ya kuwa utubii. Tukimbilie kurudi kwa Allah tabaraka wa taala na tuombe msamaha kwa mengi tunayofanya. Mpaka lini? Mpaka lini? Hadi lini tutabakia kwa hali hii hii, hatuna mabadiliko? Hadi lini tutabakia kwa namna hii? Ni miaka mingapi au ni siku ngapi au ni muda kiasi gani tumebakia sitomasi Allah? Na lini tutaamua kuchange na kubadilika? Isiwe sisi mwanamke ambao kwamba ni aliadhibiwa na Firaun ni bora kutushinda sisi na ni shujaa kutushinda sisi. Kupigana na nafsi yetu ni jambo wepesi kushinda msiba aliopata mwanamke huyu. Mashita, mwanamke aliyokuwa akimchana mtoto wa Firaun, kichana kilipoanguka alisema bismillah. Mtoto wa Firaun akamwambia, wakusudia babangu ama kusudia nani? Akasema namkusudia Allah ambaye kwamba ni Mola wangu, Mola wako na Mola wa babako. Akachukuliwa mwanamke huyu kuletwa kwa Firaun. Firaun anamuuliza huyu mwanamke, man rabbuk, ni nani Mola wako? Asema rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako wewe ni Allah. Hapo ndipo Firaun akaamrisha watu wachukue kuni wazijaze na waashe moto, na sufuria kubwa ikawekwa juu ya moto, na sufuria ile ikajazwa mafuta, na mafuta yakawa yanatokota. Firaun yarudi kumuuliza mwanamke huyu, ni nani mimi? Ama Mola wako ni nani? Mwanamke asema rabbi wa rabbuka Allah. Angalieni hiyo mandhari iliyoko leo. Wewe pamoja na ushujaa uliokuwa nao waweza kitu ukatizama mtu mzima anavyokarangwa ndani ya mafuta, utasema sina moyo huo. Leo wewe ukimwona mwingine yuachomwa au yukatakatwa, huwezi tizama, utamhurumia na utasikitika na utaumia. Angalieni mama yuona watoto wake mmoja baada ya mwingine ndio yuwatupwa ndani ya sufuria ile, ili arudi nyuma tu kusema ya kuwa Firaun ndiyo Allah, ndiyo Mungu. Lakini mwanamke aonesha ushujaa wake na ubakia kwa msimamo wake. Yuona mtoto wa kwanza yuingie, yuchungue, yuchomeka mpaka mifupa toka juu, hadi mtoto wa pili, wa tatu, wa nne mpaka watano wamemshikilia, yomnyonyesha, yomhurumia na yuwalia, kwa sababu ni mtoto mdogo ana hatia. Lakini bado hatua ni ile iliyochukuliwa na mwanamke huyu, hajabadilisha msimamo, alibakia madhubuti kwa msimamo ule ule. Hili jambo lililomtokea huyu na sisi tu kuamua kubadilika na kupigana na maasi yetu, ni lipi jambo zito? Ni lipi jambo kubwa zaidi? Bila shaka sisi kupigana na nafsi yetu na kuamua kubadilika na kuazimia kikweli kweli kubadilika ni jambo lepesi kushinda jambo lililomkumba huyu. Mtu akwambia la, mimi siwezi, shetani amenighilibu. Mpaka adui ya kushinde ni kwa kuwa uko karibu na adui. Lakini ukiwa mbali na adui, adui hawezi kukutawala. Angalia Allah tabaraka wa taala anasema innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, hakika nguvu za Iblis ziko kwa wale wanaompenda Iblis. Kwa hivyo ukimpenda Iblis, hapo ndipo Iblis atakutawala. Lakini mtu ambaye kwamba yuko karibu na Allah, Iblis hana nguvu. Laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Hana nguvu kwa wale walioamini na wanamtegemea Allah, hana nguvu. Ndo akamwambia Iblis Allah, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wenye ikhlas mimi siwezi kuwapoteza. Mwanamke huyu watoto wake wameuawa kwa namna hiyo. Mwisho akamwambia Firaun, basi ninachokiomba mimi, mifupa yangu na wanangu yaekwe mahali pamoja, yazikwe mahali pamoja.
Yeye pia akaingizwa pale pale kwa watoto wake alipoingia, na amebakia na msimamo. Je, kuacha maasi ya kwetu na kurudi kwa Mola wetu kuko na uzito kiasi gani? Angalia Ka'b al-Ahbari rahimahullah ta'ala anaongea maneno mazito sana. Anasemaje? Anasema fa walladhi nafsu Ka'b biyadihi law kunta bil mashriq wan naru bil maghrib thumma kushifa anha la kharaja dimaghuka min mankharika ya qaum hal lakum bihadha qarar am lakum ala hadha istibar ya qaumi ta'atu Allahi ahwanu alaykum min hadha al'adhab fa'ati'uhu litanalu athawab wa tanju 'anil 'iqab. Anasema na hapa na Allah, lau utakuwa mashariki na moto wa magharibi, mashariki na magharibi ni masafa ya hapa na hapa, ni mbali. Moto ule uachiliwe, itapelekea mvuke wake kupelekea ubongo wa mtu aliyokuwa mashariki, moto wa magharibi uyayuke na utoke kwa pua. Enyi watu, ni nani ambao kwamba yuko na nguvu za kuvumilia adhabu hii? Kwa nini tupate utamu wa maasi wakati baada hayo maasi tutakachokivuna ni adhabu ya Mola wetu? Fala khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar, hakuna khairi kwa kitu chochote kitamu baada yake ni moto. Wasemaji Waislamu, uambiwe furahika, starehe utakavyostarehe, fanya chochote, lakini ikifika jioni wewe tutakuunguza. Utapata mood na utachangamka kufanya yote unaotaka kufanya, ama utakuwa wahuzunika? Jioni ni mbali, kufa kwetu na moto ni muda mfupi sana, hatujui ni muda gani, lakini mfupi sana. Ni nani ambaye kwamba atavumilia adhabu hii? Anasema Ka'b al-Ahbari, kumtii Mola wetu na kufanya yale aliyotuamrisha Mola wetu ni jambo lepesi kushinda adhabu hii. Lakini ni kwa kuwa wengi wetu hatuna malengo, ndio maana tumekosa uvumilivu. Tukiwa na malengo tutakuwa na uvumilivu. Nakumbuka miaka miwili nyuma nilienda sehemu ya marefugee kule, nadhani inaitwa Kakuma. Nimeingia leo leo naambiwa nibukie gari, nataka nirudi zangu, siwezi kuketi kwa sababu ya dhiki ya maisha yaliyoko kule. Jua kwanza usiseme, nyumba ukuta ni mabamba, juu ni mabamba, kisha jua ndo hilo na hakuna stima. Ukiingia ndani waungua, ukitoka nje waungua. Si ajabu ukika maji nje yaweza tokota kupitia ukali wa lile jua. Lakini wasikia mtu ameketi miaka 20, miaka 80, miaka 30. Sheikh, mbona umeketi miaka yote hiyo? Yuko na matumaini nitaenda Amerika. Sasa yuwavumilia kwa kuwa yuko na malengo. Lakini mimi sina malengo hayo, ndio maana nimeshindwa kuvumilia. Sasa ikiwa mambo ya dunia tunaweza kuvumilia pamoja na changamoto na dhiki ili tuipate dunia, kwa nini sisi tushindwe kuvumilia ili tuipate janna na akhira yetu iwe njema? Hali ya kwanza ni mtu kumaasi Allah baadaye ajutie na arudi nyuma. Hali ya pili ni mtu ambaye kwamba akifanya yale maasi ndiyo kupata kwake furaha, ndiyo kufarijika. Hii ni hali ya mtu wa pili. Leo utapata subhanallah, mtu akipatwa na msiba, mtu akipatwa na janga, mtu akipatwa na matatizo, utampata utafuta mziki asikilize, wengine watafuta bangi wavute. Mbona shekhe wavuta bangi? Wallahi niko na stress, kuna tatizo kubwa limenipata, sasa navuta bangi ili nitoe stress. Huu ni msiba mkubwa. Yaani mtu yaona kufurahika kwake ni kumaasi Mola wake, na utampata mtu huyu yofanya hayo yote na huku yasema lakini alhamdulillah kwa msiba huu niliopata, alhamdulillah. Subhana Malik al-Quddus. Subra imekuja kwa nguzo tatu. Imekuja kwa nguzo ngapi? Tatu. Kuridhika kwa moyo, kutamka kwa ulimi na kutenda kwa kiwiliwili. Uridhike moyoni mwako, usiudhike, Usiumie. Abdullah ibn Umar mtoto wake alipokuwa mgonjwa ilikuwa yuhuzunika sana sana, mpaka watu waogopa kumsemesha chochote, waogopa watamtia, watamuudhi. Lakini mtoto wake alipofariki alivaa maridadi vizuri, utasema ndo siku yake ya kuoa. Watu wakashangaa, subhanallah, mtoto yuko mgonjwa, wewe waishi na huzuni. Mtoto amefariki, badala ndo umwage kilio, wewe ndo wavaa vizuri wang'ara. Akajibu akasema, nimemhuzunikia kwa kuwa mimi ni mzazi, niko na huruma, na sasa hii nimefurahia kwa kuwa kilichokuwa hicho ndicho Mola wangu ameridhia kiwe, na lazima mimi niridhike na kile Mola wangu alichotaka kiwe, ndio maana nimefurahika. Kwa hiyo isiwe wewe kufarijika kwako ni kumaasi Mola wako. Ndo angalieni, subhana malikil qudus, angalieni muone. Harusi ni furaha, lakini kweli nyumbani wanawake watakwambia ukiwa uweki mizigo utaulizwa hii ni matanga ama ni harusi? Si ndio maneno utaulizwa hiyo? Yaani ikiwa haipatikani maasi ya ndani ya jambo lolote la kheri, basi jambo lile halihesabiki ni furaha. Jambo lolote. Sasa ingekuwa furaha yetu tuipata kwa kumaasi Mola wetu, hiyo ndio furaha tuipata. Na hii ndio hali mbaya, hali ya pili ya mtu kumaasi Allah kisha afurahika kumaasi Allah. Kwa hivyo ni lazima tutubie, ni lazima turudi nyuma, tusiwe hali hii ya pili. Hali ya tatu ambayo kwamba ni mbaya zaidi ni mtu yomuasi Allah kisha yeye yuwahimiza wenzake pia wamuasi Allah. Hii ndo hali mbaya zaidi, ni hali ya makafiri. Waqala alladhina kafaru ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum, fateni barabara zetu. Ndio ni barabara mbaya, lakini sisi tuko tayari kubeba madhambi yenu. Hivi ndivyo ilivyo. Mtu hatosheki na yeye kufanya peke yake madhambi, mpaka mwenzake pia ashirikiane na yeye kufanya madhambi. Utampata mtu ameketi sehemu, majirani labda, yeye anataka kusikiza mziki, aona nikisikiza peke yangu hainogi, mpaka ingeze sauti jirani pia asikilize, aliyokuwa nyumba ile asikilize. Madhambi ya hawa wote uwekewe wewe. Ikiwa madhambi yetu peke yake ni madhambi mingi sana, je, tukiongezewa na madhambi ya wengine kwetu sisi itakuwa ni mingi kiasi gani? Ni mengi sana. Kwa hivyo leo mtu utampata ukimwambia toa pesa usaidie msikiti, usaidie dawa, hana. Lakini ikifika Jumapili uko tayari atoe pesa asimamie maskani nzima, muhimu wawe pamoja, ukishambua tu kaa ng'ombe. Yuko tayari tamnunulia kila mmoja kilo moja moja. Kwa nini? Kwa sababu hataki kukesha peke yake, ataka apate company. Ndo haya aliyosema Allah, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun. Wanatoa mali zao kuziwia watu na barabara ya haki na sawa. Na leo ni wangapi? Ni mara ngapi tunaona watu watoa mapesa mamilioni kwa sababu ya kuwalipia wasanii waje wafurahishe watu, waje waimbie watu. Angalieni pesa zilizotoka ni ngapi, angalieni ni watu wangapi wameenda pale kusikiliza, angalieni ni watu wangapi watazini siku ile. Jiulizeni swali, huyu aliyosponsor jambo hili amebeba madhambi mingi kiasi gani? Na hapo hapo utapata mtoto wa Kiislamu hana fizi ya kusoma. Hapo hapo utapata mtu wa Kiislamu yuadorora kimaisha, yuadhalilika, milioni 15 zimepatiwa Mbosso aje aimbe. Nimetoa mfano, sijasema ndo hivyo, mfano. Sasa wapi tuelekea? Ni lazima sisi tuzinduke. Afiqu min hasratikum qabla, afiqu min ghaflatikum qabla hasratikum wa qabla nuzuli hufratikum. Zindukeni kwa mambo machafu au mabaya au maovu tunayoyafanya kabla hatujateremka katika makaburi yetu. Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala anasema, ya ibn Adam ittaqillah la tajtami alayka khaslatani Sakratul mauti wa hasratul fauti. Ewe binadamu, mche Allah, usikumbwe na mambo mawili yaliyokuwa na machungu. Jambo la kwanza ni uchungu, pili ni uchungu.